Hamna haya kuwatoa wanawake mbele za watu na mkawaweka wakaonekana kote wanawake wa Kiislamu. Mtume anageuza kichwa cha sahaba, anatazama mwanamke, Mtume anageuza akamwambia al-ainu marra, kutazama kule kwa bahati mbaya ni mara moja. La ilaha illa Allah. Nyie wanawake mweka mbele watu watazama. Mtume anageuza kichwa cha sahaba, usitazame, lile la mwanzo ndio lako tu, la pili ni dhambi. Nyie wanawake wanasaa mbele za watu wanaimba na mmekaa mbele, alafu hii ni madhu rasul, hii ni hadhara ya bwana Mtume, hii ni hadhara ya shaitani. Mashekhe wamekaa mbele, mwanamke yuko mbele anaimba, mwanamke yuko mbele anaimba amejipura. Mashekhe hao ni mashekhe wanakaa vibla, mashekhe sio watu wahuni ambao watu wanaoni wahuni, mashekhe. Na kuita hii ni madhu rasul, huku ndo wanakotupeleka watu wa bid'a na makhurafu. La katharahum Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu hii ya aljumaa hii ya leo ni khutba maalum, ni khutba ya kuwanasihi Waislamu kwa ujumla, ni khutba ya kutanabahisha Waislamu, lakini khutba kadhalika ya kuwatahadharisha Waislamu. Na jambo ambalo tumeamua kulizungumza katika khutba hii ya leo, na insha Allah baada al-maghrib tutatoa muhadhara biidhnillah ta'ala al-karim, ni kuhusiana na uzushi na maasiya ambayo yameanzishwa na moja katika makundi yanayofahamika Nasaha Group au Nasaha Crew. Ni kikundi ambacho muundo wake ni watu wa bid'a, makhurafi, watu wa tasawufu, lakini kenyewe ni kikundi cha taarabu, kwa maana ni crew maalum, ina magita, ina matarumbeta, ina ngoma hizi za kisasa za kudumbwiza, na ina waimbaji wake wanarekodi nyimbo mbalimbali kwa kutumia ima kuita kasida na lugha nyingine ambazo haziwezi kuifanya pombe ikawa maziwa. Bid'a hii imeasisiwa na grupu hilo na sasa ina miaka kadhaa, lakini mwaka huu imekuja na jina Lailatul Hilwa. Tukio hili limefanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee karibuni, kama wiki moja na nusu nyuma. Kwa wale ambao ndio wasimamizi wa grupu hii wameita ni furaha ya halali, wengine wakaita ni madhi rasul alayhi salatu wassalam, yani ni hafla ya kumsifu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, madhi rasul. Wengine wakaita ni hadhara ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Majina haya matatu yote ni ishara Kwamba jambo hili wamelinasibisha na dini na wakawafanyia watu hadaa kama vile ni jambo la dini, na mtu anapohudhuria na kuwa anapata thawabu au alal aqalli yupo katika furaha ya halali ambayo ni mubaha. Jambo hili limeanza miaka mingi, lakini kwa sasa limekuwa na limepata kuungwa mkono na mashekhe wa kisufi, mashekhe wa kikhurafi, ambao mara nyingi hawa ni mashekhe wa ovu. Katika minasaba kama hii ya maasiya, wao wako mbele. Tukaamua biidhnillahi ta'ala kulizungumza hili. Jambo la mwanzo, Waislamu wote watakiwa kujua kwamba mziki ni haram bilkitabi wasunna walijma'. Mziki ni haram. Neno mziki sio neno la Kiarabu wala sio neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini. Ni mpangilio maalum wa sauti unaoendana na wakati, mpangilio ambao una mafunzo yake. Kuna sauti takriban 7, wenyewe wanafundishwa namna ya kushuka na kupanda. Lakini mziki pia unakuwa unaambatana wakati mwingine na alat, nyenzo maalum au ala, vifaa maalum kama vile tarumbeta, magita, mapiano, nzumari au nai au firimbi, ngoma au dufu na vinginevyo katika vifaa vya atarbi walmalahi. Mziki au ghina kwa maana hii ni haram bilkitabi wassunna walijma'. Haya tuliyatolea muhadhara kamili, na leo hatuhitaji katika hutuba hii kuyafafanua kwa upana. Ama kuimba mashairi au kuyasoma mashairi katika sura ya ada ya kawaida kama vile walivyokuwa wakisoma kina Hassan ibn Thabit, kina Zuhair ibn Ka'ab na wengineo, kina Anjasha ambaye alikuwa yeye ayasoma mashairi na kuyaimba wakati bwana mtume yuko safarini, au mashairi yalikuwa akisomwa kwenye vita au wakati watu wanafanya shughuli, mfano wakati wanachimba khandaq, au mashairi yalikuwa kusomwa na watoto wadogo wa kike katika nyumba ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya yote ni katika kismi ya mubah, halali, hakuna ndani yake takalluf, jambo la kawaida wanaeleza ahlul ilmi. Mfano katika maisha yetu, mama anabembeleza mtoto, kuna nyimbo anaziimba za kumlaza mtoto. Askari wanafanya mazoezi au vijana wanafanya jogging, kuna nyimbo wanaziimba. Madamu nyimbo hizo ndani yake hazina uharamu, kama kutaja matembo, kutaja wanawake au kuhalalisha uchafu na mengineyo, basi hizi ni katika asli ni mubah na hizi hazina mahadhurat. Tunazungumzia alghina ambayo ndani yake ina tamtit, kurefusha sauti na kuzishusha sauti, ni fani maalum. Ndani yake ina talhin, ndani yake ina tahyij, ndani yake ina al-iqi'at wal maqamat. Kuna mirindimo maalum ya sauti, ni fani maalum hii yasomwa. Jambo hili ni haram ukikusanya au ukiongezea na alatu allahu, jambo hili ni haram kwa kitabu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah. Katika sura Luqman aya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuna baadhi ya watu wanaonunua, kwa maana kubadilisha yale mazuri wakachukua haya mabaya. Kuna maneno ambayo ni laha wal hadithi, hayo wanayachukua ili wapate kuwapoteza watu pasi na ilmu, na kufanya jambo hilo ni mchezo. Watu hao wana adhabu iliyokuwa kali.
Aya hii ukisoma vitabu vya tafsiri vya wanawazuoni wa Kiislamu, Al-Imam Abdullah ibn Mas'ud anasema muradi wa aya hii ni al-ghina. Kadhalika Ibn Abbas anasema muradi wake ni al-ghina. Kadhalika Ikrima anasema muradi wake ni al-ghina. Kadhalika Makhul anasema muradi wake ni al-ghina. Na wefasiri mbalimbali. Bal Al-Hasan al-Basri anasema kwamba nazalat hadhihi al-aya fi al-ghinai wal-mazamir, aya hii imeteremka kuhusiana na ghina, nyimbo katika kismu ambayo ni haramu, wal mazamir, na mizumari, mafirimbi na nai. Kadhalika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni nyingi. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abi Amir au Abi Malik radhiyallahu anhu, anasema amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunanna fi ummati, kutapatikana, hakika kutapatikana katika umma wangu, qaumun, watu, yastahilluna alhira, watakuja kuhalalisha, kutapatikana watu watahalalisha zina, walharira, na hariri kwa wanaume, walkhamra, na pombe, walmaazif, na maazif. Soma vitabu vyote vya lugha ya Kiarabu. Almaazif ni alatu tarbi, alatu almalahi, ni zile nyenzo au ala au vifaa vya atarbi, vya kutarabisha taarabu, vifaa vya almalahi ambao kwa lugha ya kisasa ni alatul musiqa. Soma vitabu vyote, An-Nihaya, Tahdhibu Asma'i wal Lughati, al-Imam an-Nawawi, vitabu mbalimbali, Lisanul Arab. Ukitazama neno hili maana yake ni hiyo. Lakini kadhalika hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari wa ghayruhu. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakunu fi ummati qadhfun, kutapatikana katika umma wangu watu kutupiwa au kuangushiwa mawe, wa maskhun, na kubadilishwa sura zao, kubadilishwa sura kutoka katika ile sura ya kibinadamu kwenda katika sura za wanyama, imma nguruwe au mangedere na manyani. Qila ya Rasulullah, Mtume akaulizwa, au kadhalika wa khasfun, pia kutapatikana khasfun, mitetemeko au kudidimia sehemu ya ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na wale waliohudhuria, wa mata dhaka ya Rasulullah, jambo hilo litatokea lini, ni wakati gani? Qala alayhi salatu wassalam, idha dhaharati almaazifu, pale zitakapodhihiri ala za atarbi walmalahi, ala za musiq, ikifikia wakati zimekuwa dhahiri. Wakathurati alqainat au alqiyanu, na wakawa wengi waimbaji. Alqiyanu walqainatu ni jamu ya qaina, na qaina ni mjakazi anayeimba. Ikifikia wanawake kazi yao kuimba imba na kukithiri wanawake waimbaji, kwa sababu ukitazama neno hili si maana ni qaid, hii ni sifa qaid, la. Ukitazama asli, mwanamke huru si kawaida kuimba, sababu ni muungwana. Ukitazama mwanaume si asili yake kuimba. Sasa vilikuwa vikiimba wakati ule vikiimbishwa ni vijakazi, wanawake ambao hawako huru, wanaweza kutezwa nguvu na masayidi wao. Lakini haina maana kwamba mwanamke huru akiimba haingii. Asili yake. Sasa ikifikia mwanamke huru muungwana anaimba, hiyo ni hatari zaidi. Ni watu wameondoka katika haiba ile ya Uislamu kwa kiasi kikubwa.
Au ikafikia kabisa wanaume wanabana pua kama sasa. Hili ndio jambo la hatari kabisa. Mambo ya kihanithi wako nayo wanaume, ikifikia hiyo ni hatari zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza ikifikia wamekithiri waimbaji wa kike, huo ni wakati ambao sasa watu wanaweza kugeuzwa nyuso zao zikawa nyuso za nguruwe au nyuso za ngedere na manyani. Washuribatil khumur, na ikifikia wakati pombe inanywiwa sana. Tazameni mambo haya matatu katika wakati tunaoishi: almaazifu, mziki na alatul musiqa. Ni jambo limekuwa dhahiri, bali wanamziki wana thamani kubwa kuliko hata mashehe. Yani mpaka wanasiasa wao siasa zao ili wafanye kampeni, wanamziki wana nafasi kubwa. Wanamziki wana nafasi katika jamii. Jamii yoyote leo akitangaziwa anakuja mwanamziki mkubwa, basi jamii itaamka, itatoka kwenye majumba kuliko jamii hiyo itangaziwe leo kuna shekhe anakuja kutoa mawaidha. Tumefikia hapo. Lakini kadhalika kunywa matembo au pombe, jambo ambalo liko dhahiri, pombe zinanywiwa shahiri dhahiri. Ikifikia wakati huu, Bwana Mtume sallam anasema kwenye umma huu kutapatikana maskhun, watu watakuja kubadilishwa sura zao, kutapatikana qadhfun, yatadondoka mawe mbinguni, kuna watu watapigwa na mawe, watalembewa na mawe. Kadhalika alkhasfu, kuna maeneo kati ya ardhi yatadidimia. Ndugu zanguni, hadithi hii na hadithi nyingine ambazo hadithi hizi ziko nyingi kiasi wanawachuoni wako waliosahihisha, wako ambao wamesema kuna baadhi ya hadithi katika hizi ni hasani bishawahid, ziko nyingi. Lakini hadithi nyingine ni hadithi ya Abdullah bin Abbas, wakadhalika hadithi ya Abu Huraira. Mfano hadithi riwaya ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ameitaja al-Imamu Ahmad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha harrama alaykumul khamra, Allah amekuharamishieni pombe, wal maisir, na Allah ameharamisha kamari, wal kuba, na Allah ameharamisha al-kuba. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri, al-kuba at-tablu, ni ngoma. Ndugu zanguni, si wakati wa kufanya sardi kuzitaja zote dalili. Mtu anayetaka haki yamtosha dalili moja, na mtu wa batil sahibul hawa hata msomee dalili 1000 haziwezi kumtosheleza. Sahibul haqi yakfihi dalilun wa sahibul batil la yakfihi 1000 dalilin. Mtu wa batil hata msomee dalili 1000 hasikii. Wanawazuoni rahimahumullahu ta'ala, Allah awarehemu, wameyazungumza mambo haya. Lakini ndugu zanguni, tukiachia huu mziki au huku kuimba ambako tunakuona vijana wanafanya mazoezi, kuna Bongo Star Search, vijana wanakusanywa wanajifundisha namna ya sauti, kupanua midomo, si wanaita vocal, kuna vitu vinaitwa pitch, kuna vitu vinaitwa sijui length, kuna vitu vinaitwa sijui intensive, vitu gani, wana vitu vingi wenyewe wanajifundisha katika somo la mziki, kwa sababu hii ni somo la mziki, ni somo lafundishwa mashuleni, ni somo, ni katika masomo ya arts. Vijana wanalelewa, unaona wanakwenda sehemu au akiimba mziki anaambiwa hapo umekosea, hiyo ni sauti ya ngapi? Kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili. Haya ni mambo ya haramu, hayana shaka inda ulama, na amenukuu ijmaa, wanawachuoni wengi wamenukuu ijmaa, katika hao al-Imam Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kitu kikubwa kinachostaajabisha ni kufikia sasa haya mambo ya magita, mambo ya mapiano, mambo ya nzumari, mambo ya dufu kwa wanaume au dufu kwa wanawake, dufu ambazo zina salasil au dufu ambazo zina vile vijibati. Hizi ni haramu kadhalika kwa wanawake na wanaume. Kufikia mambo haya kunasibishwa na dini, hili ndio jambo la hatari mno. Watu wakafikia mambo ya haramu, watu wanaimba mziki kabisa, gita, piano, matarumbeta, nai, na mwanamke anasimama katika jukwaa
Yani wale nasaha crew au nasaha group wana waimbaji wanawake kama taarabu kabisa. Na mmoja safari hii katika Lailatul Hilwa ametoka Indonesia, anasimama mbele za watu, na kuna watu ati ni mashekhe, mwanamke yuko mbele za wanaume, amejipura, ametia makeup, ametia rangi ya mdomo, ametia wanja, analegeza sauti, aimba mbele za wanaume. La ajabu jambo hili kunasibishwa na dini, ni madhi rasul. Hii ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabban lakum. Hivi maazif, mambo ya haramu, magita, leo imekuwa ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo mapiano, mwanamke kusimama mbele za wanaume akaimba hali ya kuwa yuko uchi, hana hijabu ya kisheria. Haimaanishi akiwa na hijabu ya kisheria itafaa, la, lakini hii ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Hivi jambo hili leo iwe ni dini, ni hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ndio madhi rasul, ndio hiyo furaha ya halali. Hili ndio jambo ambalo limetupa msukumo mkubwa kuweza kulizungumza. Si maana hatuzungumzi miziki, nyie mnajua tushazungumza mada za mziki, sauti zipo katika YouTube kila sehemu, na wanazuoni na mashehe kila siku wazungumza. Lakini sasa hii ni bid'a. Watu baada ya Ramadhani na sita wanaeka vikao maalumu na wakaviita kwamba hii sasa ni furaha ya halali baada ya watu kutoka katika funga, ikaitwa ni madhi rasul. Hili ndio jambo limetufanya tuzungumze. Aqulu ma tasma'un wa barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wallahu, amma ba'd. Fahamuni Waislamu, fahamuni Waislamu, hakuna da'wa, hakuna ulinganizi uliokuwa bora kama da'wa salafia, ulinganizi unaowaita watu katika alkitabu wa sunna, ulinganizi unaoita watu katika fahami salaf, ufahamu waliokuwa nao wema waliotangulia katika dini. Hii ndiyo da'wa pekee, da'wa ya haki ya kheri, na manhaju salafi ndio Uislamu safi aliyokuwa nao Bwana Mtume sallam, wala sio ulokole, wala sio ulokole. Lakini manhaji salafi ni mashekhe wamekaa mbele, mwanamke yuko mbele anaimba, mwanamke yuko mbele anaimba amejipura.
Haki haingiliwi na batil, hata kama wanaojinasibisha na manhaji hiyo na wafuasi wa manhaji hiyo, hata kama watakosea au wanakosea kwa sababu wanadamu, lakini manhaji yenyewe na hii tariqa hii ni manhaji ya haki bila munazi' na wala sio bid'a na makhurafi.
Mashekhe hao ni mashekhe wanakaa vibla, mashekhe sio watu wahuni ambao watu wanaona wahuni, mashekhe. Na kuita hii ni madhu rasul, huku ndio wanakotupeleka watu wa na wala haina maana sisi twasema ni watu wa peponi, wengine watu wa motoni, pia haina maana hiyo.
La katharahumullah.
Haya ni maneno ya watu waliofilisika ambao hawawezi kupambana na dawa hii kwa hoja, ndio na maneno haya ya kijinga jinga. Kwa nini nimesema hivi? Dawa hii pekee ndio inataka kuwarudisha Waislamu katika Uislamu safi aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wa bid'a makhurafi watawafikisha Waislamu sehemu ya mbali sana, na hapa ndo tunapokwenda. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati yuko Baghdad, akaondoka Baghdad, ana maneno maarufu, anasema khallaftu shay'a, kuna kitu nimekiacha mimi bi Baghdad, huko Baghdad, yusammunahu at-taghbir, wanakiita kitu hicho at-taghbir. At-taghbir, soma vitabu vya maulama, ni mkusanyiko wa watu waliokuwa wakidai ni watu wanazuhudi, wanasoma kasida za kujizuhudisha na dunia, wanakaa vikundi, mmoja anaanza kusoma, mwisho watu wanayonga, mwisho watu wanapiga dufu. Mambo haya yalianza wakati huo. Al-Imamu Shafi'i anasema ahadathathu zanadiqa, mambo haya walioyazusha ni mazanadiqi, wanafiki, watu ambao wanataka kuwatoa Waislamu katika dini. Yasudduna bihi anil Qur'an, wanataka kuwazuia watu na hizo at-taghbir na Qur'an. Na tizameni makhurafi wana wakati gani wa Qur'an? Tizameni watu ambao wamezama katika mambo ya makasida wana wakati wa Qur'an. Hizi au jambo hili lilianza toka wakati wa al-Imamu Shafi'i. Anazungumza al-Imamu Shafi'i amezaliwa mwaka 150 Hijiria, twazungumzia miaka 1000 takriban na 300 nyuma. Haya mambo yalishaanza, na asili yake ni kutoka kwa mazindiki, yani wanafiki Walikuwa wanatia vitu mbalimbali katika Uislamu ili kuwapoteza Waislamu. Huyu ni al-Imamu Shafi'i, ambao hawa mahurafi watu wa bid'a masufi wajinasibisha kwamba wao ni mashafii na sio mashafii. Usufi sio ushafii. Al-Imamu Al-Muzani rahmatullahi ta'ala alayhi aliulizwa, suila al-Imamu Al-Muzani, aliulizwa maneno yafuatayo kwamba watu wanasema, au akaulizwa kwanza yeye mwenyewe, ma taqul, kitu gani unasema fi raqsi, kucheza wanaume wakawa wanacheza, ala tari washababa, kucheza watu wakawa wanacheza kwa sababu ya kupigwa tari. Pana tari, tari ndo haya matari madufu. Washababa, shababa ni nai, nzumari. Wallahi kila ukisoma unaona watu wa bid'a wako mbali na dini na usufi ni uzindiq. Hadha al-Imam al-Muzani anaulizwa akasema, la yajuzu hadha, la yajuzu fi din, jambo hili halifai katika dini. Faqalu, watu wakamuuliza, ama jawazahu al-Imam Shafi'i? Al-Imam Shafi'i hajajuzisha kitu hichi, jambo hili la watu wanaume kukaa wakafanya raksi na kupiga tari. Akasema maneno yafuatayo, hasha al-Imam Shafi'i an-nabihi an yartadiya ghayra maani nabihin ayatruka au yatruka sunnata fi nusukihi au yabtadi'a fi ad-din ma laysa fihi. Akaanza kusema al-Imam al-Muzani, hasha al-Imam Shafi'i, yani hayuko katika hilo. Al-Imam Shafi'i haiwezekani, hayuko al-Imam Shafi'i annabihi, mtu makini kabisa mwenye maarifa, annabihi an yartadhiya ghaira maani nabihi, aridhie maana isokuwa ya sawa, isokuwa ya sawa, au yatruka sunnata fi nusukihi, au aache mwenendo wa bwana mtume katika kuabudu kwake, au yabtadi'a fi dini ma laysa fihi, au azushe katika dini jambo ambalo halimo, au yabtadi'a taran wa shababatan, au azushe al-Imamu Shafi tari na shababa. Shababa tumesema ni nai, haiko al-Imamu Shafi kuzusha tari na kuzusha nai. Linasikin fi dinihi, akamzushia mtu anaofanya ibada kwenye dini yake, wayaktadihi, alafu mtu huyo amuige al-Imamu Shafi. Al-Imamu al-Muzani ni mwanafunzi, sikwambie hawa mashafi wasiomjua Shafi, huyu ni mwanafunzi wa al-Imamu Shafi'i, anasema haiwi kwa al-Imamu Shafi, akazusha tari au akazusha nai nzumari, ambao wenyewe mnaona mahurafi kuna kitu wanaita samaa, watu wanakaa kabisa wanapiga nai na matari. Hivi hawa wako wapi na huu Uislamu sahihi hawa? Nyinyi ambao ni mashekhe zenu hawa mwawasikiliza, mwaona ni mashekhe hawa, wana Uislamu gani waliokuwa nao? Mbona haya ndio mafunzo ya dini? Mbona huyu ndo al-Imamu al-Muzani, mwanafunzi wa al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema jambo hilo haliwi. Akasema hivi, adharu bitarati fi lailatin, kupiga madufu au matari usiku, waraqs, na kucheza, watasfiqi, na kupiga makofi, fi'lu safihin, hicho ni kitendo cha watu masafihi. Safihi maana ni punguani, safihi ni punguani, asiyeweza kutasarrafa, asokuwa na umakini kwenye akili. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum, al-aya. Msiwape sufaha. Sufaha ni masafihi wasoweza kutumia mali vizuri. Aya inayofuata mbele Allah akasema, wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Lakini wajaribuni hao mayatima, mkiona kuna rushdi, rushdi ni uwezo wa kutumia kipoa hela, wapeni sasa mali. Lakini wakati ni masafihi hawezi kutumia mali, msiwape mali. Safihi ni mtu asiyeweza kutasarrafu kwenye jambo kwa kutumia akili nzuri. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Hao ndo masufaha. Sasa Alimamu al-Muzani anasema kupiga twari usiku na kucheza haina maana mchana yafaa. Kupiga twari usiku na kucheza na kupiga makofi, fi'lu safihi, ni vitendo vya watu vya mtu safihi. Haya, kiambua babako safihi, wewe wapenda?
Sasa kama babio katika hawa, mwambie baba we safihi kama waweza. Hivi ni vitendo vya masafihi. Hadha ibtida'un wa dhalalun fil wara, huku ni kuzusha na upotevu kwa viumbe. Hili haliwezekani kwa alimamu Shafi'i. Walaysa fi tanzili ma yaktadhihi, na hakuna katika Qur'ani fi tanzili ma yaktadhihi, kinachopelekea uhalali wa mambo hayo. Wala hadithun an nabiyil huda, wala hakuna hadithi kutoka kwa nabiyil huda ambaye ni bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sahabiyin wala tabi'ihi, wala hakuna hadithi wala athar kutoka kwa sahaba wala kutoka kwa mtume. Sikiliza maneno ya mwisho, bal jahilun yal'abu fi dinihi, bali huyo ni mtu mjinga anacheza kwenye dini yake, anopiga twari na kupiga nzumari na raksu kucheza wanaume, na haya yote yametokea katika Lailatul Hilwa. Anasema al-Imam Muzani, hayo ni matendo ya watu wajinga wanaocheza katika dini yao. Aha. So maneno yangu sio kusema wao wana matusi, haya ni maneno ya al-Imam al-Muzani, sio kujitia hamnazo. Haya ni maneno ya al-Imam al-Muzani, anasema qad dayya al-umra billahwin watihi, mtu huyu amepoteza umri wake kwa kucheza na kuhangaika. Tumjinga. Hebu tizameni maneno haya, tutayanukuu kwa urefu wake na kutaja reference zote katika wakati wa magharibi insha Allahu taala. Hebu tizameni maneno kama haya ya al-Imamu Shafi'i na mwanafunzi wake al-Imamu al-Muzani, bali kuna maneno ya wanaozuoni. Nimewataja hawa kwa sababu ni mashafi, na hawa makhurafi wajiona wao wafuata madhhabu ya Kishafii. Mpaka yule bwana mmoja akasema yeye ni salafi sababu amfuata Shafi'i. Sasa Shafi'i ndo anaeleza haya, wanafunzi wake kina al-Imam Muzani ndio wanataja haya, kupiga twari na kuimba na kufuliza mizumari nai na kucheza, haya ni matendo ya watu masafihi. Sasa antum sufaha, nyinyi ni masafihi, kwa maneno ya al-Imam al-Muzani, si maneno ya watu wenye ilmu. Haya mashairi ni marefu, uko mbeleni amewafananisha na wanawake, nitakuja kuyasoma wakati wa magharibi. Wanawake ndio wanaoimba imba na kucheza, wanaume hawana matendo hayo. Na ndio maana utaona ile siku ya Idi watoto wa kike walikuwa wako pale kwa Aisha wanaimba na kucheza pale kwa Aisha, wanaume wanacheza michezo ya kivita msikitini. Tukio hili lilitokea siku hii moja na hadithi ni moja. Ujue haya ndiyo matendo ya wanaume, michezo ya kivita ya kishujaa ya kuruka na silaha. Wanaume hawanyongi, wakenda huku wakakata mabega katika viuno, wakarukaruka, wakayumba yumba. Hayo ni matendo ya kike. Al-Imamu al-Muzani atayataja mbeleni. Naona kwa wengine nikisema hivyo mwaina machini, mwaumia. Sio maneno yangu, utakuja kuyasoma. Hiyo si ndio haki. Sasa watu wa Lailatul Hilwa wamezua au wanazua, wanaendelea kuzua. Kwa maana ukitazama sura yao na ile dufu na matari zilozoeleka, hii sura yao ime advance, yote haramu. Hii ime advance, ina magita kabisa, ina mapiano kabisa, ina yani vifaa vyote vya kisasa vya mabendi vyote inavyo. Bali mwanamke naye anakuja juu ya stage pia anaimba na wanaume wanamuona. Lakini pana ikhtilati baina rijali wan nisa, wanawake na wanaume wamekusanyika kwenye holi moja, wanakuja kujistarehesha kama wanavyosema. Hebu tizameni hatari, tizameni aya zinazungumzia nafasi ya mwanamke na namna mafunzo ya mwanamke. Allah anasemaje? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wanawake kaeni majumbani kwenu. Wanawake asili yake haifai kutoka isipokuwa kwa haja, na akitoka lazima awe amevaa vazi la kisheria, awe hajajitia manukato, asionekane mapambo yake. Leo wanawake waliojazana pale, ukiwatazama takriban wote wametoka hali ya kuwa wamejipamba, wameacha majumba yao kwa jambo ambalo halina haja, jambo la bid'a na uzushi, bali maasiya. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yubidina zinatahunna, wanawake hawatakiwi kudhihirisha mapambo. Yule aliyosimama mbele anaimba katika stage ana mapambo, yuko wazi, mabangili na mapete unayoona, sababu hakuvaa hijabu. Kwa akinyanyua mikono akimba, wamekaa wengine ni mashehe wanatazama. Hebu fikirieni, hebu fikiria watu wa bid'a walipofika hapa. Lakini wanawake na wanaume wanatazamana, na wanawake wakafikia wakati nao wanasimama katika hodi wanacheza, na wanaume wakaenda wakapanda juu ya jukwaa nao wanacheza. Hii ni madhu Rasul alayhi salatu wassalam.
Mna akili kweli? Achia elimu, akili salama mnazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Uqba ibn Amir anasema iyyakum wadkhula ala an-nisaa, ogopeni na kutahadharisheni msiingie kwa wanawake, sio kukaa nao chemba na kushikamana nao na kuwapandisha juu majukwaa, kuingia tu kwenye majumba sehemu zenye wanawake. Iyyakum wadkhula ala an-nisaa. Kila pakasema araaita ya Rasulullah alham, wasemaje shemegi au ndugu wa mume akawa anaingia pale katika nyumba, mule ndani mna shemegi yake. Mtume akasema alhamul mautu, huyo shemegi ndio kifo. Waarabu wakitaja kifo manake ni hatari, kikulacho kinguoni mwako, Waswahili wasema. Eza yule si ndugu yake, yule mumewe, kumbe ndo aharibu mambo humu ndani. Mtizameni hadithi hii ya kuingia tu kwenye nyumba, hata nyumba ya kaka yako mule ndani kuna mwanamke. Mtume anasema acheni kuingia, alafu wanawake wametoka na wanaume wameingia holini, alafu hiyo ni madhu rasul. Wallahi angelikuwa kuna watawala wa Kiislamu, hawa ni mashekhe watakuwa watu bakora na hivi vikundi vyote viwe bakora. Na haya ni maneno wameeleza wanawachuoni, wapigwe fimbo hawa. Mwanamke nafasi yake ni mwanamke kwenda kukaa akaima mbele za watu. Wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun, wanaambiwa wake wa Mtume, na ikiwa wao ni tahara, wanasema wanawachuoni, wanawake wasiokuwa hawa mimbabi aula. Ikiwa wao ni mama Waislamu na wamekatazwa, je wanawake wengine? Wanaambiwa wala takhda'na bilqawli, msileleze na kukata kauli zenu kwenye kuzungumza tu, sio kuimba. Kuimba lazima ukate sauti, lazima ubane pua, au wanaume wanabana pua. Sasa mwanamke hatakiwi ile akizungumza tu alegeze sauti. Sikwambii anakwenda kusimama anaimba mbele za watu. Mbona jambo hili ni haramu la wazi kabisa? Mbona jambo liko wazi jamani? Wapi hawa watu wa bid'a wanaopeleka Waislamu? Na watoto wadogo wanaimbishwa nyimbo zimekwenda kurekodiwa si wapi nchi gani? Watoto wadogo wanapandishwa nao wamefundishwa, na watoto vishavalishwa visuti, yani ile maana yake ni mziki, lakini watakuita mziki wa Kiislamu. Haya ndio ambayo tulitaka kuwatanabahisha Waislamu. Haya ndio ambayo tulitaka kunasihi umma. Haya ndio ambayo tulitaka kulitahadharisha kundi hili na kuwatahadharisha Waislamu. Na twajua Ahlu Sunna hawana shaka na hili, lakini lengo la kuyazungumza haya ni wale watu wa bid'a ambao wanaghurika na mambo haya. Yakitajwa ni madhu rasul, yakitajwa kwamba haya ni hadhara za bwana Mtume, wakiwaona mashekhe wako mbele, watu wanahadaika na mambo haya. Lakini kadhalika tuitanabahisha au na kutahadharisha channel hii ya Babdeo Milado ambayo ndio imekuwa sasa ras katika kueneza bid'a na kuweza mambo ya maasi. Hamna haya kuwatoa wanawake mbele za watu na mkawaweka wakaonekana kote wanawake wa Kiislamu. Mtume anageuza kichwa cha sahaba, anatazama mwanamke, Mtume anageuza akamwambia al-ainu marra, kutazama kule kwa bahati mbaya ni mara moja. La ilaha illa Allah. Nyie wanawake mweka mbele watu watazama. Mtume anageuza kichwa cha sahaba, usitazame. Lile la mwanzo ndio lako tu, la pili ni dhambi. Nyie wanawake wanasaa mbele za watu wanaimba na mmekaa mbele, alafu hii ni madhu rasul, hii ni hadhara ya bwana Mtume, hii ni hadhara ya shaitan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.